La kutatua mizozo ndani ya vyama vya kisiasa limeongeza muda wa kumzuilia katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kubanduliwa mamlakani. Uamuzi huo umetolewa baada ya mawakili wa Sifuna kuliomba jopo hilo kuongeza muda zaidi hadi kesi yake itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jopo hilo sasa limeelekeza kesi ya Sifuna kusikilizwa tena tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2026. Ombi ambalo liliwasilishwa na Sifuna lilitarajiwa kusimamisha kubanduliwa kwake madarakani baada ya mkutano wa wanakamati wa NEC kufanya maamuzi ya kumtimua katika nafasi ya katibu mkuu.